Kama bado unabonyeza boost kwa kigezo cha kutaka wateja katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, basi unapoteza pesa nyingi sana. Nataka nikuonyeshe njia rahisi ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kurun matangazo yako ambayo yatakupa matokeo mazuri sana. Njoo nikuonyeshe.
So utakuja kwenye Chrome ama unaweza ukatumia browser yako yoyote, and then utakuja hapa uta search Facebook Ads Manager kama hivi, and then uta click. Ukiingia hapo utakuja moja kwa moja kwenye ku create hapa, uta create kama hivyo, utakuja kwenye sales and then uta continue hapo. Utakuja hapo utaandika ni jina la tangazo lako. Hii ni kwa ajili ya kumbukumbu yako yaonekane sehemu yoyote, and then utakuja utaweka bajeti yako kama kawaida. Baada ya hapo utakuja hapo utaamua kama ni bajeti ya daily au ni ya tangazo zima. Utakuja uta next hapa and then utakuja hapo utaandika jina la adset pia. Hii ni kwa ajili ya kumbukumbu zako pia. Utakuja hapa utachagua sehemu ambayo unataka kuwapeleka wateja wako kama hivi. Let's say nataka niwapeleke kwenye WhatsApp, nitakuja hapa kwenye message destinations kama kawaida, and then baada ya hapo nitakuja nitaweka tarehe ya tangazo langu. Nitakuja hapa nitafanya targeting ya location ambayo nataka nipeleke tangazo langu kama kawaida, and then nitaenda hapa kuja ku select existing post ili niweze kuchukua ile post ambayo tayari nimeshaiposti hapa. Nitakuja nitaichagua hiyo sasa post ambayo nataka kuichukua hapa, nitai select hiyo post and then nita continue hapa. Tangazo itakuwa tayari kwa ajili ya kupublish.
Hii ndio njia rahisi sana ambayo itakurahisishia wewe kuweza kupata kitu ambacho unakitaka kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Kama umependa video hii, hakikisha unaifollow, lakini pia usahau kushare kwa mshikaji ambaye unahisi inaweza ikamsaidia sana. Karibu.